Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu na ya mwisho, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha. Tunaangazia vivumishi tatanishi, yaani vivumishi ambavyo vina utata. Tunaendelea. Mwalimu, naomba tuendelee na naomba nianze na wewe. Je, ni huzuni nyingi ama huzuni mwingi? Nimesikia kwenye vyombo vya habari, kusoma kwenye magazeti na hata kwenye vitabu. Kuna wale wanaosema nyingi, wengine wanasema mwingi, na wengi wanasema mwingi.
Asante bwana Kevin. Mimi wakati tunarejelea ingi, ni ruhusu nirejelee vivumishi vya idadi. Tuliposema kwamba vivumishi vya idadi ni aina tatu. Moja, kuna vivumishi vya idadi kamili, idadi katika orodha na idadi jumla. Kwa hivyo neno hili ingi kama kivumishi hutatanisha sana. Naomba kufafanua kwamba ingi si kivumishi cha pekee jinsi wengi wanavyosema. Manake vya pekee vile vya enye, wenyewe, ingine, hakuna ingi. Lakini ukiangalia kuna baadhi ya vitabu wakati unasoma watasema kwamba ingi wameweka chini ya vivumishi vya pekee. Makosa makubwa sana. Ieleweke kwamba vivumishi vya pekee ni sita, ambayo ni enye, enyewe, ingine, ingineo, ote na oote. Kwa hivyo tunaporejelea ingi kama kivumishi cha idadi jumla, twarejelea neno huzuni. Ili utumie neno hilo vyema ama ipasavyo, ni kwamba lazima uelewe neno huzuni ni ngeli gani. Neno huzuni ni ngeli ya izi. Kwa hivyo unapojua kwamba neno huzuni ni ngeli ya izi, bali si uzi vile wengi ama uu vile wengi wamezoea kusema kwamba huzuni ulitanda kote. La, ni huzuni ilitanda kote. Kwa sababu gani? Neno hilo litachukua iwapo tunarejelea mwingi na nyingi. Ingekuwa ngeli ya u, u ama uzi kwa umoja ingechukua mwingi. Lakini kwa sababu hapa tunarejelea i kwa umoja, itakuwa huzuni ni nyingi. Vile vile furaha. Furaha, huzuni ni maneno ambayo yanatatanisha wanafunzi kwa matumizi. Unaposikia vyombo vya habari wakitumia neno hilo huzuni, kwamba mahali hapo ajali ilipotokea kulikuwa na huzuni mwingi, watu walikuwa wanalia wakiomboleza. Kwa hivyo ieleweke na wanajamii wapenzi wa Kiswahili kwamba neno huzuni tutumie neno nyingi badala ya mwingi. Mwalimu,
Pia furaha vivyo hivyo.
Naam.
ya
Naam.
Bwana Ngoma anasema hakuna ziada mbovu.
pia furaha vivyo hivyo.
Mwalimu amefafanua vyema kwamba kwanza kinachoongoza matumizi hayo ya ni ngeli, inaweza kuwa ngeli kwamba katika ngeli ya EZ ama ngeli ya EE, unaposema kwa mfano chai, tunasema chai nyingi, kuna mvua ni nyingi, alafu pia ukiongea kuhusu huzuni, huzuni ni nyingi, furaha nyingi, usije ukasema mwingi. Lakini mwingi pia ina matumizi yake ama ina mahali pake alivyosema katika ngeli. Katika ngeli ya uu kuna uji, ugali, wino. Kwa hivyo mwanafunzi atasema wino mwingi umemwagika, lakini sio wino nyingi, wino mwingi, ugali mwingi umepikwa. Unaona? Sasa yale maneno yatumike hivyo katika ngeli ya uu, utumie neno mwingi, wala usitumie katika ngeli ya ez ama ngeli ya ee, maana hapo patatokea makosa.
Naam.
Naam. Kwa mfano mvua utasema tu ni nyingi. Hata kalamu ni nyingi tu. Kwa sababu hiyo ni ngeli ya ez sasa.
Nyanya pia, nyanya.
Nyanya nyingi, sio nyanya mwingi.
Naam.
Na unakuta kwamba hata maneno mengine kama wanafunzi, hasa neno hilo uji, wana mazoea kulitumia visivyo. Mimi nimekunywa uji mingi, baada ya kusema uji mwingi, sio uji mingi, ni uji mwingi.
Naam. Ndio hawa wanaosema maji mingi. Maji mingi.
Na maji mingi.
Naam.
Usiniwekee maziwa mingi. Hata pale wanafunzi wakiwa pale nyumbani na wazazi wao, unasikia maziwa ni mingi, uji mingi, chakula mingi, mboga mingi, kila kitu ni mi, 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 mi.
Naam. Naam. Mboga,
Kwa hivyo pesa ni mingi, ili hali hawatumii neno hilo ama maneno hayo kwa njia inayofaa, kwamba chai ni nyingi, uji ni mwingi, chakula ni kingi.
pesa, pesa. Naam. Naam.
Watoto ni wengi, maji ni mengi, maziwa ni mengi, usinitilie maziwa mengi.
Naam.
Hata wali uliopikwa, mchele uliokuja pikwa wanaoita nini? Wali. Usinitilie wali mingi.
Wali mwingi.
Ndio unasikia wakisema hivyo, baada ya kusema usinitilie nini? Wali mwingi.
Naam.
Hata watumii neno mwingi, wali wanatumia neno mchele.
Naam.
Kwa hiyo ni kumaanisha kuwa yule mwanafunzi pale amepakuliwa tu mchele ambao hujapikwa, mbichi mbichi.
Kutoka shambani. Naam.
Kwa hivyo wazazi pia wajue kwamba yale matumizi yale mazoea kutumia Kiswahili nyumbani yana nafasi yake. Na hao hao wazazi ndio wanakuja kwenye karatasi ya mwanafunzi kumwambia, wewe bora umefanya hivi vibaya katika Kiswahili.
Kiswahili kinakushinda.
Na kumbe yeye ndiye mwalimu wa kwanza kuvuruga nini yule mwanafunzi awapo pale nini nyumbani kwa matumizi ambayo hayafai.
Kiswahili. Naam. Naam.
Kwa hivyo hata wazazi katika vipindi kama hivi vinafaa vyema zaidi wawe wakitazama na watoto wao ama wanafunzi walio shuleni, ili wanaweza kuelewa baadhi ya matumizi yanavyokuwa. Wasiwaachie watoto peke yao ili wajifunze.
Naam.
Na ndio maana unaona mtaala mpya wa elimu unatuhitaji sisi tukiwa wazazi, walimu na wanafunzi tujifunze pamoja.
Sasa naomba tutadarukia haya ambayo yamekuwa yakijadiliwa kwa miaka mingi.
Naam.
Haya ya lingine, jingine, nyingine, zingine. Mwalimu, naomba tuanze nawe. Yamezua mjadala mpevu sana.
Maneno hayo bila shaka mwalimu yamekuwa na mjadala mkubwa sana.
Na mwingine na mwingine. Naam.
Kwanza tutaanza na ngeli ya lia. Tumekuwa na mjadala ambao bado waendelea kuhusu lingine na jingine, kwa sababu unaposema gari, kuna wale wanaosema gari jingine, gari lingine. Wingi hamna shida, manake itakuwa tu magari mengine, lakini kwa umoja turejelee neno lingine asili yake na jingine asili yake. Asili ya neno hili ni kivumishi cha pekee ingine, kuonyesha ziada, kuongezea. Kwa hivyo tunaporejelea neno hili tunatakana tuelewe ngeli tofauti. Unaposema mwanafunzi, hiyo ni ngeli ya awa. Je, itakuwa mwingine au mwengine? Kwa hivyo neno mwe imetokea wapi katika kivumishi cha pekee ingine? Kwa hivyo ni sahihi kutumia neno mwanafunzi mwingine badala ya mwengine, vile wengi wamekuja na huo mjadala ambao hawana msingi wao, kwa sababu hawatoi sababu kwa nini tuseme mwingine badala ya mwingine.
Naam.
Kuna wengine wanasema kwamba mwingine inatumika kwa mnyama, ati ng'ombe mwingine badala ya mtoto mwingine, ati kuwe mwingine.
Naam.
La, kwa sababu gani? Neno hili asili yake ni ingine. Kwa hivyo ni kuambisha kiambishi mwa kutegemea nomino, kwa sababu neno awa umoja wake ni mwa, wingi wake ni w ambaye itakuwa wengine.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi mwingine, wingi kuwe wanafunzi wengine. Tunaporejelea ngeli ya lia, je, ni jingine au lingine? No, tunaporejelea neno lingine, sijui kwa nini ilifika mahali watu wakaanza kusema lingine si sahihi, lingine si sahihi. Lakini tunapotumia mtaala wa shule ni kwamba wameweka tu lingine, hakuna mahali kwa mtaala kuna jingine. Kwa hivyo unaona mwanafunzi anafunzwa jingine, mtihani kufika hakuna mahali jingine anatokeza isipokuwa hii mitihani pengine ya katikati, lakini mtihani wa mwisho jibu litakuwa tu lingine.
Naam. Naam.
Kwa hivyo naomba walimu tunaoshughulikia lugha hii tukufu ya Kiswahili kwamba tuzoee uasilia wa lugha, tusianze kufuruga mambo pasi na kushughulikia mambo haya. Nani ameidhinisha jambo? Kama lina mjadala na halijaidhinishwa, tuendelee kutumia yale ambayo tumezoea. Iwapo mjadala utakuwa ukubalike, tuutumie.
Naam.
Mwalimu.
Naam, nafikiri hapa Kevin kuna utata.
Naam.
Maana kila mtaalam huwa na msimamo wake. Na unajua sana sana katika mitandao yetu ya kijamii mijadala hiyo huzuka.
Naam.
Inaenda wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu wanakesha katika mjadala ambao hauishi.
Naam. Naam. Naam.
Hasa matumizi ya neno hilo, kivumishi hicho, mzizi wake ni ingine. Kwamba tuseme mtu mwingine ama mwengine.
Ama
Ukiangalia katika matumizi ya neno hilo, sasa tuje katika ngeli ya awa. Ni kwamba katika ngeli ya awa Neno mwingine limetumika tangu hapo awali, lakini kumezuka na wataalamu wengine wameona kwamba kwa kuwa huyu ni binadamu ama kiumbe aliye hai, tutumie mwengine. Na nafikiri hatuna nafasi kubwa ya kuwapinga kwamba wamekosea au wamesema visivyo. Wana sababu zao za kusema hivyo, lakini kile naweza kusema kwamba neno hili mwingine limetumika tangu hapo awali na itakuwa vigumu sana kuliondoa katika vitabu, katika matumizi yake au katika uandishi wake, kwamba si sahihi kwa njia yote ile. Labda patokee baraza la Kiswahili litakalosanifisha na kuhakikisha kwamba limetuma katika taasisi za elimu kuanzia shule za msingi, za upili hadi vyuoni, kwamba maneno haya tumeyakubali hivi, yasitumike, tusitumie neno mwingine, tutumie neno mwingine, tuachane na neno mwingine. Unaona kwamba kuna hili neno jingine limezoeleka, limeanza kufanya kuwa na uzoelefu wake. Kusema ukweli, hapo awali neno hili limezuka sana sana, lilitumika moja moja kwenye kitabu kimoja kimoja miaka ya zamani. Lakini kusema ukweli, ukiangalia uasili wa maneno haya, ukichunguza mpaka vitabu vya kina Shaban bin Robert, ukisoma vitabu vyao, labda pengine katika uhalili vilitokea kimakosa, hao wataalamu wa hapo awali hawakuwa wakitumia neno jingine. Lakini unajua kwamba tunaposema Kiswahili sanifu, ambapo ni mjadala mpevu mpaka sasa hivi kwenye nini Kiswahili sanifu hiki mnachosema ni Kiswahili gani? Mimi naweza kuambia watazamaji wetu kwamba Kiswahili sanifu ni kinachokubalika katika ufundishaji peke yake, kwamba si kusema ukitumia Kimvita au Kimtang'ata au Kiamu ambacho kimechanganya maneno ya Kiswahili na Kiingereza, Kiswahili na lugha asili ya wenyeji wa eneo hilo, kwamba neno hilo lilikuwa na kitamkwa hivyo, umefanya makosa. La, lugha inayotumika shuleni au darasani ndio lugha inayoitwa lugha sanifu. Na kwa hivyo kwangu mimi uhalali wa neno ambalo ningetumia kwa sasa kati ya neno lingine na jingine, mimi situmii neno lingine.
Naam.
Lakini kwa faida za wanafunzi walio shuleni, ukikosa hili, kama nilivyowahi kusema katika vipindi vingine vilivyotangulia, ni kwamba atumie neno lingine kwa sababu hamna mbadala wake ambapo angetumia.
Naam.
Kwamba yule mwanafunzi wetu asichanganywe sana.
Naam.
Tusimwekelee mambo ya kitaalamu, tuanze kumwambia tumie neno mwingine. Tumwache mwanafunzi wetu atumie neno mwingine lililozoeleka, mwingine, atumie neno jingine au lingine iwapo.
Naam.
Na ndio maana unaona katika hata karatasi za mitihani wakati mwingi maneno hayo mawili hayawezi kuletwa kwa wakati mmoja.
Naam.
Kwa sababu ikiwa mwanafunzi mmoja kutakuwa na majibu mawili, viteuzi viwili, ni gari jingine au lingine, yatokee kama viteguzi yote mawili, ni kwamba baraza la mitihani litakuwa motoni.
Naam. Naam.
Kuelezea. Naam.
Sasa tunapoishiliza mwalimu, ni zingine ama nyingine?
Naam.
Nyanya zingine ama nyingine?
Asante mwalimu.
Na kuishiliza kifupi.
Tunaporejelea ngeli ya izi, tuna mwanzo wake ni tunaposema idadi ni ing, nyingi. Kwa hivyo tunaporejelea ngeli ya izi, kwa mfano kalamu nyingi zimenunuliwa. Tunaporejelea ingine itakuwa kalamu nyingine zimenunuliwa, si kalamu nyingi zingine zimenunuliwa, kwa sababu asili yake hakuna idadi kama zingi.
Naam.
Ya, kuna idadi kama nyingi ila hamna zingi.
Naam.
Kwa hivyo huwezi zua zingine kutokana na zingi. Utasema kalamu nyingine zimenunuliwa, kurejelea zingine, na hamna zingine katika ngeli ya hizi, ila kuna nyingine.
Naam. Naam. Tutaendeleza mdahalo huu hapo majaliwa kwenye kipindi kijacho, ndugu Bernard na ndugu Wangome.
Naam.
Asanteni sana bana. Na naomba uendelee kuandika na umwambukize huyu uandishi.
Naam. Naam, karibu sana katika uwanja wa uandishi.
Umeandika sana bana. Mnaweza kugawana mrabaha.
Karibu sana. Naam.
Wakati wa kugawana ukifika utasema la hasha.
Naam. Naam.
Ya.
Na mtazamaji, ndio mvua inapusa kawaida, maji ya bahari yakijaa hupusa. Tumefika kwenye kiziba mkonga, yani tamati ya kipindi cha leo.
Ambapo tumekuwa tukiangazia vivumishi tatanishi, yaani vivumishi ambavyo vina utata. Walimu wamekwisha babadua na wamekuambia uepuke mwingine, tumia mwingine katika ngeli ya awa. Ikiwa una swali, maoni au mapendekezo, unaweza kutagusana nasi kwenye Twitter ni @KakaOkelloKevin na kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha. Na kutakia heri isiyokuwa na shari, na salia kuwa Kaka Okello Kevin.